Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya kumsifu na kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wake na kutamka shahada mbili, waheshimiwa watukufu wa Islam, nachukua dakika hizi ndogo takriban 15 ili tuzungumze, tukumbushane, tufahamishane kuhusu habari ama tukio ambalo tumo ndani yake. Waislamu wote wafahamu kwamba siku hizi ambazo tuko ndani yake ni siku za kumaliza mwezi wa mfungo tatu au mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja au mwezi wa mfungo tatu leo ni tarehe 28, yaani kwa siku mbili au siku tatu itakuwa mwezi huu umemalizika na unaanza mwezi ujao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurumun dhalika dinul qayyim fala tudhlimu fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu huwa ni miezi 12 katika kitabu chake tangu hapo alipoumba mbingu na ardhi. Na katika hizi miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, na hiyo ndiyo dini iliyosimama. Basi katika miezi hiyo mitukufu msidhulumu nafsi zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema hivi katika Suratu Tauba. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba idadi ya miezi ya mwaka mzima aliyoiumba yeye ni miezi 12, yaani ni Muharram, Safar, Rabi' al-Anwar ama Rabi' al-Awwal, Rabi' al-Thani, Jamadu al-Awwal, Jamadu al-Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'd na Dhulhajj. Hayo mwezi huu Dhulhijja ama mfungo tatu, mwezi ambao tumo ndani yake, fahamuni kwamba ndiyo mwezi wa 12 wa mwaka wa Kiislamu. Hayo tunaposema tuko kwenye mwisho wa mwezi wa 12, basi tufahamu kwamba pia tuko mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Mwaka wa 1442 hivi tuko kwenye siku za kumalizia, au ni siku mbili au ni siku tatu kwa mtazamo wa kalenda ya Kongo hapa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba katika miezi hii 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Katika ile miezi mitukufu hatufai sisi Waislamu kudhulumu nafsi zetu. Nufusi zetu Allah anatuambia fala tadhlimu anfusakum, basi msijizulumu nafsi zenu katika miezi hii minne mitukufu. Ni miezi gani mitukufu? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atueleza katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi ya 2958, an Abi Bakra radiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam qala ana az-zaman qad istadarra ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard. Abi Bakra, huyu sahaba, Mungu awe radhi na yeye, asema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema ya kuwa nyakati, muda Umeshapewa mzunguko wake au umepewa hali yake isiyobadilika tangu hapo Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Asana, mwaka mzima, ithna ashara shahran, unakuwaga na miezi 12. Minha arba'atu hurumun, katika hii miezi 12 kuna minne ambayo ni mitukufu. Thalathun mutawaliyatun, katika hii miezi minne mitukufu kuna mitatu ambayo hufululizana, hufuatana mfululizo. Dhulqaada ni mwezi wa 11 wa kalenda ya Kiislamu, mwezi mtukufu au mwezi wa mfungo tatu kwa Kiswahili, huo ni mwezi mtukufu. Wa Dhulhijja, mwezi wa 12 wa kalenda ya Kiislamu ambao tuko ndani yake, ni mwezi mtukufu ambao unaitwa kwa Kiswahili mwezi wa mfungo tatu. Wa Muharramu, na mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu au mfungo nne, pia ni mwezi mtukufu. Hii ndiyo miezi mitatu inayofuatana mfululizo wa Rajabu, Mudhari, ma baina Jamada wa Shaaban. Alafu na mwezi wa nne ni huyo mwezi unaoitwa Rajab ulio mbali peke yake, unapatikana baina ya miezi miwili, Jamad na Shaaban. Kwa hiyo miezi mitukufu ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Hii miezi mitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, fala tudhlamu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii minne mitukufu. Na hapa kuna hikma kubwa. Mwezi wa 12 wa kalenda ya Kiislamu ni mwezi mtukufu, na mwezi wa kwanza Muharram wa kalenda ya Kiislamu ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipendelea kwamba mwaka wa Kiislamu uanze kwa mwezi mtukufu Muharramu na umalizike kwa mwezi mtukufu Dhulhijja. Sasa hapa tuko kwenye kumalizia Dhulhijja, ina maana kwamba kwa siku mbili au tatu zinazokuja mbele tutakuwa sisi ni wenye kuuanza mwezi mpya ambao ni mwezi wa kwanza wa mwaka mpya wa 1443. Tulipouanza mwezi huu wa 12 ambao tumo ndani yake, ama mwezi huu mfungo tatu au mwezi wa Dhulhijja, tumezungumzia fadhila zinazopatikana katika mwezi huu. Na hivi kwa siku mbili au tatu tutauanza mwezi mwingine ambao ni mwezi wa kwanza au mwezi wa Muharramu. Nataka kidogo tufaidike kuzungumzia fadhila zinazopatikana katika mwezi huu Muharram. Al-Muharram, mwezi huu Muharram, huwa shahrun awwalu min sanati al-qamariyya, ndiyo mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu au wa mwaka unaotegemea mwezi muandamo, au takwimi al-hijri, au kwa kutegemea kalenda ya Hijiria ambayo ndiyo kalenda ya Kiislamu. Kana ismuhu fil jahiliya mu'tamirun, mwezi huu zama za jahiliya kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama ulikuwa unaitwa mu'tamirun, mwezi wa mkusanyiko. Yaani kwenye mwezi huu Waarabu walikikusanyika kwa ajili ya kuzungumzia yale yatakayofanywa katika mwaka mzima. Walmuharramu sumia bidhalik likaunihi shahran muharrama, na mwezi huu umeitwa Muharramun kwa sababu ni mmoja katika miezi mitukufu. Kwa sababu neno lenyewe Muharramu maana yake mtukufu. Kwa hiyo tukisema Muharramun tunasema mwezi mtukufu. Kwa hiyo mwezi huu unaoanzisha mwaka mpya umeitwa mtukufu kwa sababu ni mmoja katika miezi hiyo minne mitukufu, ambayo katika miezi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza Waislamu hata kufanya vita ndani yake. Kwa hiyo huu ni mwezi mtukufu, na mwezi huu mtukufu unanasibika na bishara nyingi kubwa sana. Ni mambo matukufu sana kwa mwaminifu yaliyopitika katika mwezi huu mtukufu wa Muharramu, ambao ndio mwezi tutakaoanza kwa siku mbili au tatu zinazokuja mbele yetu kwa kuanzisha mwaka mpya. Hebu zifahamu baadhi ya manasibati ya mwezi huu. Fihi rufia Nabiyullah Idris alayhi salam ila samaa, katika mwezi huu ndio kanyakuliwa juu Nabii Idris alayhi salam.
Kama inavyofahamika, Nabii Idrisa hakufa ardhini, katoka ardhini na uhai wake na akapaa juu mbinguni kama Nabii Isa, kama na Nabii Ilyasa. Kwa hiyo kwa mwezi huu ndiyo tukio hilo limefanyika kwa Nabii Idrisa alayhi salam. Katika mwezi huu istawat safinat Nuh alayhi salam ala judi. Katika mwezi huu ndiyo safina ya Nabii Nuh alayhi salam imetulia juu ya mlima baada ya gharka, baada ya kwamba Allah amewapitiza wote wasiomwamini Nabii Nuh na kuwaokoa peke yake waliomwamini Nabii Nuh na baadhi ya minyama walioingia katika safina. Baada ya kwamba gharka imeiharibu ardhi nzima isipokuwa wale waliokuwa juu ndani ya safina, basi safina imetulia kuonesha kwamba ardhi imeshapata salama juu ya mlima katika mwezi huu. Katika mwezi huu khalasa Nabiyullah Yusuf alayhi salam min aljub, ndiyo Nabii Yusuf alayhi salam kaokolewa kutoka katika shimo. Inavyofahamika, Nabii Yusuf alayhi salam mwana wa Nabii Yaqub alayhi salam kafanyiwa njama na ndugu zake kwa sababu ya husda waliokuwa nayo dhidi yake, wakamtupa katika shimo kwa sababu hawakutaka arudi kwa baba yao, kwa vile baba yao alivyokuwa akimfadhilisha yeye na kumtakdimisha yeye na kumpenda yeye sana kuliko ndugu zake. Siku hiyo wamemtupa katika shimo lile na kuja kumdanganya babao kwamba ameliwa na mbwa mwitu porini wakichunga nyama, lakini ameokolewa kutoka kwenye shimo lile. Ilikuwa katika mwezi huu wa Muharramu au mwezi wa mfungo nne ambao ni mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu. Wafihi, na katika mwezi huu uburu kalimullahi Musa alayhi salam al-bahr. Ni katika mwezi huu pia ndiyo Nabii Musa alayhi salam kakatiriza bahari nyekundu, yeye na kaumu yake Bani Israil kutoka Misri wakienda Sham. Wafihi, na katika mwezi huu wiladati Musa wa Yahya wa Maryam alayhimus salam, ndiyo wamezaliwa manabii Musa na Nabii Yahya na Umu Maryam mama yake na Nabii Isa, wamezaliwa katika mwezi huu mtukufu. Wafihi nuzulu ladhab ala ashabil fil, na katika mwezi huu ndiyo imewateremkia adhabu watu wa tembo, watu wa Abraha waliokuja Maka kutoka Yaman na tembo zao wakitaka kufanya vita dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiamua kuibomoa nyumba ya Allah Al-Kaaba kwa tembo yao. Kisa hiki ni kirefu. Mwaka huu aliozaliwa Mtumi, wamefanya hivi kwa nia ya kwamba wataibomoa Al-Kaaba, athari yake na utukufu wake vikosekane katika ardhi ya Maka. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akawatumia jeshi kubwa sana ya wandege wadogo Ababil waliokuwa wakiwateremshia mawe ya moto kutoka motoni. Abraha na jeshi lake la tembo na watu wakaangamia wote kwa adhabu hiyo. Ilikuwa katika mwezi huu wa Muharramu, mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu ama mwezi wa mfungo nne. Wafihi, na katika mwezi huu tahawuli qiblatul muslimin min albayt almuqaddas ila alka'bati almukarrama, ndiyo imebadilishwa qibla cha Waislamu kutoka kwenye Baitul Muqaddas ama Masjid al-Aqsa na kiende Maka al-Mukarrama ambako ni Mtume kapendelea. Mtume alipopewa sharia ya ibada, sharia ya sala tano tunazoziswali, basi Mtume alikiswali akielekea Baitul Muqaddas ama nchi ya Jerusalem, msikiti mtukufu Masjid al-Aqsa. Lakini Mtume akifahamu kwamba mji ule utakuwa na matatizo ya usalama ambako makafiri Mayahudi na Waislamu watapigana kwa siku nyingi, Mtume alikipendelea aelekee nyumba tukufu iliyoko Maka. Hapo Mtume alipokuwa kwenye shida hiyo ya mara kuelekea Falastini, mara kuelekea Maka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza Mtume, qad nara taqalluba wajhika fi sama, hakika tunakuona ukitazama tazama ama ukigeuza geuza uso wako mbinguni, mara uelekee Falastini, mara uelekee Maka. Falanuwaliyannaka qiblatan tardaha, basi Tutakuwekea kibla kile utakachokitaka wewe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo ikawa kibla kile alichokitaka mtumi ndicho kibla ambacho Mwenyezi Mungu atamridhia au atakifanya ni hukumu kwetu sisi Waislamu. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamwambia fawalli wajhaka shatara almasjidil haram, basi ewe Muhammadi geuzia uso wako upande wa ule msikiti mtukufu ulioko Maka. Na hapo kibla kikabadilika rasmi moja kwa moja kutoka Falastini kikaenda Maka, na ilikuwa katika mwezi huo wa Muharramu, ama mwezi wa mfungo 4, mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu ambao tutauanza katika siku 2 au 3 zinazokuja mbele yetu. Wafihi, na katika mwezi huu Ghazwatun Dhata Riqa, ndiyo kulikuwa vita vile vikali, vita vikali sana ambavyo ndiyo vita vilivyomfanya mtumi kupoteza masahaba wengi. Masahaba wengi wameuliwa zama za mtumi kwenye vita hivi vya Dhata Riqa, na vimeitwa vita vya wale wenye kulia kwa sababu wale masahaba waliobaki wamesikitika sana na kulia kiasi kikubwa kwa vile walivyouliwa ndugu zao. Hizi ni baadhi ya mambo matukufu makubwa yaliyopitikana katika mwezi huu mtukufu wa Muharram, lakini ni mengi sana yaliyopitika kwenye mwezi huu mtukufu wa Muharram. Sasa mwezi huu mtukufu wa Muharram, una cheo gani? Una fadhila gani? Au una nafasi gani katika maisha yako ewe Muislamu? An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amridhii, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Abi Huraira asema kwamba mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani asema afdali siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram, bora ya siyamu, saumu iliyo nzuri baada ya mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Mwenyezi Mungu unaoitwa Muharram. Kwa hiyo mwezi huu wa Muharram ambao tutaenda kuanza kwa siku 2 au siku 3 zinazokuja, ndiyo mwezi bora kufanya swaumu kati yake kuliko miezi yote aliyoswaumu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, isipokuwa mwezi mmoja peke yake uko juu yake ni mwezi wa Ramadhani. Yaani baada ya swaumu ya Ramadhani, swaumu inayomfurahisha Mwenyezi Mungu sana kiasi kikubwa na kuleta ujira mkubwa ni swaumu ya mwezi wa Muharram, mwezi huu ambao tutauanza kesho kutwa, mwezi wa kwanza wa kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nitakualikeni kwenye kuweka nia ya kuswaumu mwezi huu. Saumuni katika mwezi huu. Wengi wana mazoea ya kusaumu siku moja au mbili, ambayo ni siku ya 9 au ya 10 au ya 10 pamoja na ya 11, lakini utakaposwaumu siku nyingi katika mwezi huu utakuwa unapata ujira mkubwa sana, kwa sababu huu ndio mwezi bora kuswaumu kuliko miezi nyingine yote isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake ndio uko juu yake kuswaumu. Qala al-Imam an-Nawawi, Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala asema katika sharhu yake ya Sahihi Muslim asema qad thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yasum shahran kamila qatun ghayra Ramadan. Inathibitika kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hakuswaumu mwezi mzima wote kamili isipokuwa katika mwezi wa Ramadhan. Fayuhmalu hadha alhadith, lakini hadithi hii inatumiwa ala targhibi fi ikthari min as-siyam fi shahri Muharram la sawmuhu kulli, lakini hadithi hii inatumiwa kwa kusisitiza, kwa kuhamasisha Waislamu wasaumu siku nyingi sana katika mwezi wa Muharram, wala si kusaumu mwezi mzima wote kamili. Kwa hiyo Waislamu fahamuni kwamba kusaumu katika mwezi huu wa Muharram siku 10, siku 20, siku 21, siku 22, isipokuwa tu usisaumu mwezi mzima, lakini ukasaumu siku nyingi katika mwezi huu wa Muharram, utakuwa umefanya saumu bora sana kuliko saumu ya miezi yote isipokuwa mwezi peke yake ulio juu yake ni mwezi wa Ramadhani.
Waqad thabita ikthari nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam min as-sawm fi Sha'ban, na imethibitika pia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kakithirisha, kazidisha kusaumu sana katika mwezi wa Shaabani kuliko miezi mingine baada ya Ramadhan. Walaalla lam yuha ilayhi bifadli al-Muharram illa fi akhir hayatihi, lakini itakuwa huenda ni kwa sababu wahyi wa fadhila ya mwezi huu wa Muharram umemfikia Mtume katika mwisho wa maisha yake, ndiyo maana hakuonekana Mtume asaumu sana Muharramu, kwa sababu hukumu hii, wahyi huu wa fadhila ya Muharram, Mtume kaupata katika mwisho wa maisha yake, ndiyo maana Mtume hakusaumu Muharram, lakini kaonesha ubora wa kusaumu Muharram. Na Muharram ndiyo mwezi wa kwanza wa mwaka, moja miongoni mwa hiyo miezi minne mitukufu, mwezi ambao Mtume anauita ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo mwezi bora kufunga saumu kuliko miezi yote ya mwaka mzima, isipokuwa Ramadhani peke yake ndio iko juu yake. Kwa hiyo Waislamu, tujitahidi katika siku hizi zinazokuja mbele tuswaumu, tuweke nia ya kuswaumu na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya dhikri, kwa kufanya istighfara, kwa kufanya tauba na kufanya kurubati nyingi sana ambazo kwazo Mwenyezi Mungu atatufungulia malango ya kheri na kutufungia malango ya shari, na Mwenyezi Mungu awe kwetu ni karibu kwa ajili ya matendo mazuri tutakayoyafanya katika siku hizi tukufu. Sintakuwa mrefu wa kuzungumza, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.